Mawimba Mawinda amenisaidia sana kwenye jambo hili. Huu MC wake huyu ni wa bure, wala sio wa kulipwa, wa bure. Vyote hapa ni vya kujitolea tu. Kwa hiyo namshukuru sana, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Mimi nakuombea dua kaka. Mungu atakulipa kwa kheri kwa haya ambayo tumeyafanya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki wote. Asante.
Amepita mule mule, man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu in lam tajidu ma tukafiuna fakamu lahu hatta ta'lamu qad kafatumu. Hapo vipi? Jambo limefika mwisho kwa muda huu. Tumeombwa. Unajua, wakati mnazungumza mengi yamesemwa hapa, vile watu wanavyowaza, sijui tutaandamana, tutatoka bila nguo, tutatoka na vyote haya. Wakati mwingine ni vijana kutokuwa na kazi za kufanya. Kweli uongo? Kimpa mtu kazi ya kufanya ukamshughulisha na atawaza ujinga. Hey. Sasa hawa Aywa TV wameamua kujishughulisha. Wako hapa wanafanya kazi. Huyu huwezi ukamwambia hapa tukaandamane akakuelewa. Kanuni za maisha zilivyo, ukishaanza kujishughulisha tu na majukumu yanakuja hapo hapo. Mke utampata hapo hapo, utazaa na utajukuu. Kuna kuandamana hapo. Sasa kazi una, utaacha kuandamana. Sasa tunampa mwenyekiti wetu atufungie mkutano, lakini hawa jamaa wametuomba, mzee Londa na Mheshimiwa DC, mnavotoka mnapita pale dakika mbili mbili tu wapate maneno yenu, mnakwenda kwenye chakula. Hawa wamejitoa, na wao kama anavyosema mzee hapa, ni wamejitoa kushinda na sisi hapa ili jambo letu liende, lakini na wao ndio katika kazi zao. Mzee wangu Londa, sijui hapa panakufaa au hapo hapo. Haya, funga babangu.
Kwa niaba ya mratibu, kwanza niwashukuru sana vyombo vya habari vyote. Mmekuwa watu wema sana toka asubuhi, pamoja na taarifa ya fupi tuliyoletea, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa hapa ninaperuzi katika mtandao ninaona live. Aiwa, mpeni salamu sana Bwana Ibrahim Azam, tunawashukuru sana, na wengine wote kabisa tunawashukuru. Mungu awabariki sana kabisa. Basi mimi katika kufunga kwangu itafungwa na dua. Ikishatoka dua hapa ndio nimefunga mie, kwa sababu mfunguaji ni Mungu na mfungaji ni Mungu. Na katika hiyo tunamuomba Mungu atufungulie katika kila mahitaji yetu. Na kubwa, usisahau tarehe 29 tunatiki. Tarehe 29, tarehe 29 Samia hoye! Aje shekhe au kuomba dua.
Sheikh Yasin Saidi Masenga Mgalanyago Mbagala Nguzo Beo Beo, njoo uombe dua. Chap chap. Baada ya hapo, askofu mwenye kanzu kama yangu utakuja nyuma kwa ajili ya dua. Huyu mwenye kanzu hapa. Karibu sana Sheikh.
Inshallah.